Naitwa Mwanamboka _255 na hapa ni Gapa TV, King Villa TV, Alobo Vibe TV pamoja na MP TV. Nipo na Queen. Aha, huyu hapa ni Dogo Zuu na tupo kwenye pare sherehe ya Ami Queen ambaye ni mke wa Follow Bugatti Kapulu Matete baada ya kujifungua mtoto wa kike ambaye amebatizwa jina la Tunza. Inakuwaje?
Safi.
Kama kawa.
Yeah.
Mishe zinaenda kama kawaida.
Ndio.
By the way, hongera, umependeza sana.
Asante.
Asea.
Yeah.
Sasa hivi umekuwa ni mke halali wa mshikaji. Naona hata misuko nini umeanza kukaa kama mke mke hivi.
Yeah, kama kaa.
Poa. Tuongelee issue ya pare ambayo imetokea hapa. Dogo Zuu tumekuona kwenye pare za kutosha, sawa. Labda baada ya kufika hapa ni kipi ambacho cha kwanza wewe umekipenda?
Na mazingira kwanza ni mazuri, kwanza sikutegemea kukuta hivi.
Alright.
Yeah. Mazuri, mpapenda pamependeza.
Alright.
Yes.
Umekuja kwa moyo mmoja au ni shinikizo kutoka kwa mume wako kuja kwenye pare ya mshikaji nini? Kwa kuwa tunalewa mliwahi kuwa na tofauti leko lebo mbili hizi, sawa. Mmemaliza au kuna shinikizo ya mshikaji ambayo imekupush?
Kwa moyo mmoja kabisa. Kwa sababu mume wangu mimi akitaka kitu mimi nipinge kama nani.
Right.
Yes, na so bila hata mume wangu na yeye ndo ametoa hoja tuje tumekuja.
Okay.
Yeah.
Na ume perform pale, sawa. Baada ya kuperform nini, shobo zilikuwa ni nyingi na kuna baadhi ya mashabiki ambao walikuja wakakuomba picha. Kuomba picha kwa Dogo Zuu imekuwa ni jambo la kawaida au leo imekuwa ni first time kwenye pare ya mshikaji?
Ni kawaida lakini naona kama leo imekuwa too much.
Imekuwa too much.
Yes.
Okay, umeenjoy sana siku ya leo.
Yeah.
Poa, na tuongelee kazi ya Anatona, sawa? Mmekuwa mpo busy sana kupromote kazi yenu na mmetuahidi kuwa wiki hii watu wakae kaa watu, siku yoyote kinaweza kikaumana huko YouTube. Anatuona itakuwa ipo nje. Labda ni kipi ambacho Kirui mmejivunia kwenye kazi ya Anatuona? Utofauti upi ambao mmekuja nao au ni kipi ambacho kinawaaminisha kuwa hii kazi tutaifanya na itaenda?
Anatuona kwanza ni kazi kubwa. Wewe mwenyewe tu angalia. Anatuona sio kazi za hapa. Ile ni ngoma kabisa, ngoma ya taifa. Na ndio maana tunaamini kwa kazi nzuri waga na ajenda yenyewe na tunaamini kwamba ile ngoma itafika mbali kwa ni kazi kubwa.
Alright.
Yes.
Watu wamekuwa wakicomment tofauti. Moja kati ya video clip ambazo zilichukuliwa usiku wa tarehe 9 kuamkia tarehe 10, namaanisha siku ya ndoa yako, sawa. Kuna baadhi ya watu ambao wali comment video ambayo ulionekana ukimkisi mshikaji, na wengi wali comment kwa utofauti, kwa kuponda lile jambo. Wewe hii kwako haikusound tofauti?
Hamna. Kwanza mimi napendaga mtu akunitukana sana bro.
Right.
Napendaga sana. Kwa hiyo wao waendelee kutukana. Mimi uwezo kanizuia chochote. Okay, mimi ninachojisikia kufanya nafanya. Wao wana yani maneno yao wala comment zao mimi hawezi kafanya mimi nikose kufanya kitu changu.
Right. Okay. Na nilipiga exclusive interview na Huba na akawa ameshauri, sawa, kumchukua mme wa mtu ni jambo la kawaida, lakini ukiingia kwenye ndoa nawe vumilia, kwa kuwa kesho kesho kutwa atakuja kumchukua mwingine. Uona lipi la kuongea kupitia Power TV, King Villa, Alobo Vibe TV pamoja na Moz Public?
Kwanza hiyo ni mambo ya kutokea, okay? Hayo ni mambo. Sio kila mtu ambaye anapendaga nyinyi kwenye ndoa alafu atoke au migogoro au mume wake lete mwanaume mwingine. Sio kila mtu ambaye anapendaga hivyo na yeah. Kwa maisha ya ndoa kila mtu anavumilia. Kuna wengine hata yupo peke yake na mume wake ni wenyewe tu, lakini wanapitia misukosuko mingi kuliko hata mimi ambaye mume wangu ana wanawake wengine.
Right.
Yeah.
Okay. Mshikaji sasa hivi anagawa shifti. Leo kwa Zuu, kesho kwa fulani.
Kama kawa.
Kama kawa.
Yeah.
Lakini juzi juzi hapa alikuja Georgina Wanyago. Okay, na kuna video clip zile trend nini. Right now anaongeleka sana Georgina, na kwa Dogo Zuu ilianza kama hivi ikaja kuwa kweli. Na baada ya Nyago kuposti ile video clip ambayo wapo na Georgina wanakisi, kukaja picha, watu walianza kucomment hili ni mbuzi, linaanzaga hivi alafu inakuja kuwa kweli. Hizo comment ulizipata?
Nilisipata lakini hamna chochote.
Ulizipokeaje?
Yule ni kwenye video tu walikuwa wanafanya kazi.
Right?
Yes.
Kwako ilianza kama msanii akaja kuwa mke.
Hamna, yule sio msanii, yule ni video vixen. Yeah.
Haiwezi katokea akaja kuwa mke wa tano.
Inaweza. Yeah.
Na ikitokea
Kawaida.
utakubali mshikaji achukue mke wa sita?
Nitakubali kwa nini sikubali? Hata wa 10.
Hata wa 10 ni poa, au sio?
Hamna shida. Yeah.
Poa, nisikuchukulie time sana. Una lipi la kuambia watazamaji wa Gapa TV, King Villa TV, Alobo Vibe TV pamoja na MP TV?
Nawapenda sana.
Right.
Anatona inakuja.
Okay.
Ngoma kali, ngoma ya taifa, Bembe Girl, Malkia.
Okay. Right. Aha. Mmeua sana mle ndani.
Sana tu umesikia dada sana, mama Sala.
Au sio? Dada sana, Mama Lizala.
Yeah.
Asante sana kwa time yako.